Mikononi ndio tunavishikilia sana ili visiondoke, lakini hatuoni kwamba kuna vingine vipya zaidi vina thamani zaidi kuliko hivi vilivyopo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi nawaambiaga vijana, ukiona mtu anakusumbua ili mradi tu hamjaoana, yani unamkuta binti anasema atabadilika, tukifunga ndoa atabadilika. Yaani ili mradi tu amekuwa kitunguu saumu saa hizi, ya nini usonge naye mbele? Yaani mpaka Mungu anakuonyesha kwamba huyu sio mtu sahihi, anakuonyesha mpaka kwa ishara, bado unasema Bwana atamrekebisha mbele ya safari. Na nimekuambia ndoa ni diakonia. Unaelewa? Ndoa sio kuhudumu, ndoa unaenda kumbadilisha mtoto wa mama mkwe. Yaani wewe umekuwa kituo cha malezi. Haya, tutaelewana, niko pale na wasubiri. Utasikia mchungaji, niombee ndoa yangu ina changamoto sana. Haina shida, muulize kabla hujaingia kwenye ndoa, ishara gani Mungu alikupa? Anasema mengine Roho wa Bwana atashughulikia. Haya, sawa, tusubiri. Sikiliza nikwambie, ukiona ameanza kuwa kitunguu saumu, ukiona kazi inataka kukutoa mbele za Mungu, acha iende. Kuna kilicho bora kitakuja. Mara nyingi sana Yesu alisema mbegu inapowekwa kwenye ardhi lazima ife kwanza, ndipo izae matunda. Kuna maisha ambayo lazima tuyapoteze ili tupate maisha mengine. Kuna heshima, ili heshima nyingine ije kubwa zaidi, lazima kuna heshima. Nisikilize ninachosema hapa. Kuna heshima, ili upate heshima ya juu, lazima heshima ya ile uliokuwa nayo kwanza itoke kwanza ndani, ili heshima nyingine ije. Hujaelewa? Wale ambao sasa hivi wanaheshimiwa walishadharauliwa kwanza. Wale wanaotukuzwa sasa hivi walishawahi kutukanwa. Ili kwanza uheshimiwe lazima udharauliwe. Ili kwanza uinuliwe lazima ushushwe. Ili kwanza uheshimike lazima utukanwe. Usiogope hapa, angalia heshima inayokuja. Usiogope kupoteza hapa, angalia kile kilicho bora